Niseme kidogo kwanza kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri. Tendo hili analolifanya hapa ni tendo la kuleta faraja kwenye familia hii na kwa mama huyu pamoja na binti yake. Na sote tunawajibika kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia wale wanaohitaji. Kwa hiyo mimi la kwanza nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Hii kazi ni njema, endelea nayo na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Lakini la pili nataka nimpongeze huyu mama. Mama nani umesema? Delfina. Namuona ni binti eh? Anapendeza apendeza? Lakini amekuwa na moyo mkubwa. Wako tunaowajua wanazaa watoto wazima lakini wanashindwa kuwatunza. Kweli sio kweli? Kweli. Na wengine wanadiriki kufanya matendo ya ukatili ya kutupa watoto. Lakini yeye Mwenyezi Mungu amempa mtoto huyu, lakini amemshukuru, amemlea, amemtunza na bado ameendelea kusimama kama mama. Pigeni makofi. Hili ni tendo la ushujaa sana. Na mimi nakutia moyo, usife moyo. Endelea. Unaweza ukakuta pepo yako ikapatikana kutoka kwa mtoto huyu. Akina mama mpo? Jambo hili litufundishe kuwapenda watoto. Jambo hili litufundishe kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa changamoto anazoweza kutuletea. Sawa jamani? Kwa mimi nakupongeza sana wewe, wanasema malkia wa nguvu. Wewe ni malkia wa nguvu kwa sababu mnaweza mkafikiria namna ambavyo amekuwa imara katika kumlea mtoto tangu akiwa mdogo mpaka amefika hatua hii. Na sisi tunasema tunaendelea kuunga mkono, tunaendelea kusupport kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amefanya. Na Mheshimiwa mbunge ameninong'oneza hapa kwamba swala la kumpeleka huyu shule, ziko shule maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, na yeye ndio eneo lake hilo. Basi Mheshimiwa mbunge, hebu malizia hiyo mahala panapohitajika. CCM oye! CCM bomba! Na mimi nitakutafutia mchango wa shilingi 500,000 kwa ajili ya vifaa. Hongera sana. Sasa mnahamia kwenye chombo kipya. Uko sawa? Sasa nipe heshima. Hongera sana eh? Hongera sana mheshimiwa.
Kumpatia mjukuu wangu Delfina. Basi tunashukuru sana, Mungu aendelee kuwatia nguvu na chama hiki kiendelee kushikamana katika umoja wetu, na hasa kumbukumbu hii haitasahaulika kwa mjukuu wangu Delfina. Asanteni sana.